Mwana michezo, karibu tukazungumze michezo kwa mara nyingine. Bwana, leo nimekuletea kitu kizuri sana. Leo tunazungumzia Arsenal, timu ambayo inaleta kashikashi sana katika ligi kuu ya Ulaya. Tunazungumzia EPL. Bwana, siku nyingi ambazo zimepita, Arsenal alikuwa akipitia katika hali ngumu, kwanza chini ya coach Arteta ambaye yupo anakinoa kikosi hicho kila siku. Walikuwa mchezo kadhaa iliyopita walikuwa wanapitia magumu sana, na ukilinganisha na wanavyofanya performance yao kwenye uwanja unaweza kusema ni hii timu ni ya namna gani. Lakini bwana, kikubwa zaidi ni kwamba michezo mitano iliyopita Arsenal ameweza kufanya mambo makubwa sana. Arsenal amefanya mambo makubwa ambapo mchezo ambao atoka 3-0 dhidi ya Real Madrid, unaona ni kiwango kikubwa sana, na leo atakuwa uwanjani saa 1:30, saa 1:30 hapa kwetu Afrika Mashariki, atakuwa akimenyana na Brentford, mchezo mkubwa sana ambao utapigwa bana. Lakini ukitazama pia katika sehemu nyingine, huyu Arsenal yupo nafasi ya pili katika ligi kuu katika EPL ambaye yupo anafanya vizuri sana akimfuatia Liverpool, lakini katika nafasi ya tatu yupo Nottingham Forest katika Premier League, ligi kubwa sana ambayo ipo inaendelea. Wengine wanajiuliza kwa nini Arsenal sasa hivi amekuja na kashikashi kubwa. Ni kwa namna ambavyo wamejizatiti kuweza kuhakikisha sasa hivi wanachukua michezo, wanachukua kombe. Ukiangalia hata hizi alama wanazozidiana na Liverpool sio kubwa sana. Liverpool yupo na alama 70, kitu kama 73, lakini Arsenal ana 62, na ukija na Nottingham Forest yupo na 57. Unaona sio hawazidiani sana. Kwa hiyo muda wote mapinduzi yanaweza kafanyika kwa Liverpool, kushangaa Arsenal akawa bingwa. Kwa hiyo wale mashabiki wa Arsenal wasipate shida, nyie mzidi kufanya maombi makubwa sana, pengine Arsenal wanaweza kaja na kitu kikubwa zaidi kwenye mchezo ambao inafuata. Na leo huu mchezo ambao atapigwa na atacheza na Brentford inawezekana kawa ni mkubwa sana, mchezo mkubwa ambao utaibua hisia za watu wengi sana. Kwa hiyo tusubiri tuone yatakayojiri. Hii ni ABN TV, mengine tutakuzidi kuletea kila siku.